Habari, hii ni Sabini TV, mimi ni Sport Boy Saidi Sabini. Karibu tena ni kujuze habari zilizojiri katika ligi kuu ya nchini Tanzania VPL. Kikosi cha timu ya Simba kitashuka dimbani katika siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiweza kuwakabili timu ya KMC ambayo ni watoto wa Kinondoni. Timu ya Simba katika kikosi chake kinakuwa na wachezaji wake nyota wakina Pascal Wawa, wakina Erasto Nyoni, Meddie Kagere, wakina Clatous Chama, wakina Kahata, wakina Luis Miquissone, wakina Kapombe na huyu anaitwa Mohamed Hussein Mkude na John Bocco Adebayo ambaye ni captain wa timu ya Simba. Timu ya Simba ikiwa imejiandaa vizuri katika mazoezi ambao waliweza kufanya katika siku ya Ijumaa, wameweza kusema kutoka kupitia msemaji wao wa klabu ya Simba kwamba vijana wako tayari kuikabili KMC na katika mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam, wakiwa wanaomba mashabiki wa klabu ya Simba waweze kujitokeza ili kuweza kuwashangilia na kuwapa support, maana katika falsafa ya Simba shabiki ni mchezaji wa tatu ambaye anaweza kuwapa Simba matokeo uwanjani atapokuwepo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wameweza kujuzwa na msemaji wenu kwamba mtokee kwa wingi muweze kuipa support timu yenu. Kikosi cha KMC ambao ni watoto wa Kino Boys, ambao watoto wa Kinondoni, hii ni timu ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo wadau mbalimbali kutoka Kinondoni mnabidi msupport timu yenu ya Kinondoni kwa kutokeza ili muweze kufanya jinsi gani ya kuinusuru timu yenu isiweze kushuka daraja. Vijana hao wa KMC watakuwa na kibarua kigumu sana, ambapo watakuwa wanaikabili timu bora kabisa katika ligi kuu ya Tanzania Bara ambao ni Simba Sport Club. Simba Sport Club ni timu ambayo ni kucheza nayo lazima uwe na midfielders ambao wanaweza kucheza mpira kama wanao midfielders wao ambao wanao. Kwa hiyo vijana wa KMC watakuwa na kibarua kigumu ambacho wanabidi waonyeshe jinsi gani wanaweza wakacheza na Simba Sport Club. Simba katika msimu huu wana pointi 62 wakiwa wana goal difference ya 38. Vijana wa KMC akina John Nahimana goalkeeper huyu kutoka Burundi watakuwa na kibarua kigumu sana cha kuweza kupambana na kuonyesha kwamba wanaweza wakacheza na timu ya Simba na wakaweza kupata matokeo ili waweze kujinusuru katika vuguvugu la kushuka daraja. Hata hivyo kikosi cha KMC nacho kipo kinaonekana kipo salama, maana hata wachezaji wake ambao wakina Hassan Kabunda, wakina Ken Ali, wakina Hassan Kaparata, Sadali Pangile wameonekana kuwa wapo fiti, na hata Mohamed Samata mdogo wake Samata huyu anaweza pia akakuwepo katika mchezo huo wakacheza, ili tuone kwamba KMC wataweza kuweza kuvutana nguvu na Simba Sport Club, Simba ambayo inacheza mpira wa kuvutia, soka ambalo timu nyingi za Tanzania linaweza kushindwa kuikabili Simba Sport, ambapo midfielder zake wanapokuwa wanacheza na nyie kama mnajaribu kushambulia inakuwa ni rahisi wao kucheza katika nusu yenu na kuweza kuwazidi. Midfielder kama Clatous Chama, mtu kama Kahata anaweza kafanya mpira yeye anavyotaka, kwa sababu Kahata miguu yake ni kama kijiko ambacho kinachukua mchanga huku kinapeleka katika barabara hiki kuweka kifusi. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo ina hatari wachezaji wake ambao wanao. Kwa hiyo kesho timu ya KMC ina kibarua kigumu kwa beki zao ambao wakina Amos Kadiro, Ismail Gambo, Jean Baptiste na Ken Ali wataweza kuwa na kibarua kigumu sana kuweza kukabili safu ya ushambuliaji wa Simba ambayo ilikuwa inaongozwa na Meddie Kagere mwenye goli 14 katika msimu huu. Kikosi cha KMC kitakuwa kina wakabili Simba ikiwa na harakati za kutaka kujikamua. Hivyo katika uchambuzi wa mechi hii kuelekea KMC, ningeweza kuona katika mapungufu yao, wao wanaruhusu sana magoli ambayo ni mepesi mno, kwa sababu klabu ya Simba inatumia mipira ya juu. Kama wanaweza kushindwa kutumia mfumo wao ule wa kutumia midfielder, wanapoanzisha mpira mara nyingi wanaanza wakiwa nyuma, ili kuweza kuona midfielder zenu zinavutika, ili waweze kupata space ya Chama, Miquissone aweze kupata nafasi ya kuweza kutembea. Na kama ulijaribu kuona mechi ya Biashara, Miquissone aliweza kutembea kwa sababu Biashara walikuwa wanaruhusu space ambayo inawapa Simba Sport Club waweze kucheza mpira ambao wanautaka. Kwa hiyo kama wataweza kucheza mpira wa kuzuia space, Simba wasiweze kupata space katika nusu ya hafu ya kwao, itaweza kudhibiti Simba waweze kuona ugumu wa kucheza na KMC. Kwa hiyo kama KMC watacheza kwa kuaga Simba space, midfielder Clatous Chama, Miquissone na Kahata wakaweza kupata nafasi ya kurotate, utaona John Bocco na Meddie Kagere wanaweza kupata mipira mingi sana, ambao kama John Bocco anaweza kupata mipira ya juu akaiangusha kwa Meddie Kagere, Meddie Kagere ni rahisi sana kuweza kuturn nafasi ambayo ni ngumu kuwa goli. Hata John Bocco pia, kama utakumbuka mechi ambayo ilicheza Simba ambao walipasua mpira mgumu kabisa na Kahata akaenda kuconvert kuwa goli. Kwa hiyo ni aina mchezaji ambaye anatumia nafasi. Kwa hiyo kama KMC wanataka waweze kucheza mpira na kupata matokeo katika hii mechi, lazima waangalie Simba ni timu bora, wana pointi 62 katika ligi na wanaongoza. Na kama atakuwepo Fraga, mi Fraga nachompendea ni aina ya midfielder ambao unaweza kumuona kama yuko soft, lakini soft in solid material. Yaani nikimaanisha kwamba unaweza kumuona ni kama katengenezwa na pamba ukaona mwepesi, lakini aina ya soka anacheza Gerson Fraga ni aina ya soka ambayo ni mtu ambaye anacheza kinganganga, yani ni mgumu. Kwa hiyo midfielder kama kesho ataweza kuanza, midfielder za KMC zinabidi ziangalie kwa makini, kwa sababu na aina ya mchezaji ambaye kama anacheza na Mkude anaweza akaofa kwa sometime anafanya recover ambazo Mkude anavutika kucheza na kina Tairone Santos, anacheza karibu na Serge Wawa. Kwa hiyo hii inawafanya kina Gadiel Michael au akina Mohamed Hussein Tshabalala kuweza kwenda, kwa sababu wanajua tuna watu wawili ambao wanaweza kufanya recover at the same time, ambapo tunaona kwamba sisi tumeenda kufanya counter attack football na sisi tumechelewa kurudi, wanafanya recover Fraga au Mkude. Kwa hiyo Clatous Chama na Miquissone na Kahata wanakuwa wako free kama Fraga anacheza na Mkude, kwa sababu Fraga na Mkude ni watu ambao wako very compacting midfielder. Tunasema compacting midfielder ni midfielder ambazo kama timu inakosea zinawahi haraka kuweza kudefense ili kuweza timu kuwa salama. Clatous Chama ni aina ya mchezaji ambaye mimi navutiwa sana na aina ya uchezaji wake, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye unaweza ukaona anaweza kufanya dribble yenye kutafuta space dhidi ya timu pinzani, na kama utaona Clatous Chama akipata mpira anafanya timu pinzani iweze kuvutika, yani beki zake namba 8 na namba 5 waweze kuvutika kuja kukaba. Wakati mnakaba mnafanya mnaacha mianya ambayo Kagere na John Bocco inakuwa rahisi kwao kuweza kupata nafasi za kuweza kutengeneza nafasi. Kocha Steven Van Broek ameweza kutumia mifumo tofauti tofauti this time kwa sababu ya kikosi kipana. Unaweza ukaona Kennedy Juma akiwa anacheza katika mechi ambazo tunaamini viwanja vinakuwa ni vibovu mazingira, lakini utaweza kuona Kennedy Juma akiwa anacheza na Tyron Serge Wawa akiwa anacheza na Tyron, kwa wanafanya rotation. Miquissone ni aina ya mchezaji ambaye ana deni kubwa la kulipa katika Simba Sport Club, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye anakuja kuingizwa kama ingizo jipya, ambaye anacheza mpira aina ya kina Lionel Messi, kwa maana kwamba anacheza mpira katika hafu ya kuchukua mpira na kupelekea washambuliaji kuona wanafungua space, na kama yeye anakuja na mpira, nyewe washambuliaji mnashindwa kuleta nafasi, anaweza akafunga yeye mwenyewe. So tunahitaji aina hizi za midfield ambazo ni midfield ambazo zina attack. Ukimwona Dilunga naye anatoa kitu ambacho ni kikubwa sana. Dilunga msimu ameweza kucheza vizuri sana. Ukimwona mtu kama Shiboub ni mtu ambaye ni aina ya midfield ambayo unaweza kumuingiza timu ishapata ushindi ili iweze kupata matokeo. Katika safu ya ulinzi wa Simba ya Serge Wawa ni safu bora kabisa. Serge Wawa anaweza kudominate safu ya ulinzi na akaweza kutingisha mastreka wa timu pinzani wakaogopa kushambulia lango la Simba. Kwa hiyo KMC wana kibarua kigumu sana siku ya kesho na pointi zao 21 katika nafasi yao 19 ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo kesho mimi ningeomba wao waweze kupambana.
Subscribe iliko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.